Na mtazamaji, ripoti ya shirika la Kenya Literacy ya mwaka wa 2020 mwaka 2021 inaonyesha kuwa asilimia 70 ya watu nchini wamepata masomo, kwa asilimia 30 ya watu wazima wakiwa hawajasoma. Katika kaunti ya Kajiado, asilimia 45 ya watu wazima hawajui kusoma wala kuandika. Changamoto nyingi zimekuwa kizuizi katika elimu ya watu wazima kaunti hiyo. Nancy Kering ametembelea kijiji cha Osiligi kaunti ya Kajiado na kuandaa taarifa kuhusu mahangaiko ya akina mama kupata elimu ya ngumbaru.
Ingawa jamii ya Wamasai imekumbatia elimu kwa kiwango kikubwa, changamoto ya elimu kwa watu wazima ingali inakumbwa na upungufu mkubwa. Katika kijiji hiki cha Paranai, Kajiado ya Kati, tunakutana na Joyce Milia ambaye anajishughulisha na kazi za nyumbani kabla ya kujitayarisha kwenda kupata elimu ya watu wazima. Milia anamtwika mwanawe mgongoni na pia kumsaidia mumewe ambaye anaishi na ulemavu na ni mwalimu wa darasa hili la watu wazima katika jengo la kanisa hili. Wakongwe kwa wadogo wamo darasani ili kupata maarifa ya kujiendeleza kimaisha.
Basi asubuhi ya leo tunashukuru Mungu.
Licha ya jamii kujitokeza kupata elimu ya msingi ya watu wazima na hata wengine kuendeleza masomo yao walikoachia, ukosefu wa walimu, dawati na madarasa ni kikwazo kikubwa kwao.
Wameamua kuingia darasa na wako na hamu ya kusoma, lakini kupitia hayo wako na mahitaji mingi sana. Tunaona ya kwamba hata vitabu zile learning materials hizo ni changamoto ambaye hatuna.
Tukiamka asubuhi, kabla hata haujatoka kuja darasa, unaanza kwanza unanyanyua punda, unaweka ndoo, unaenda maji, unahangaika. Ikifika saa ya kwenda darasa umeshachoka, ukienda darasani unasingizia.
Milia pamoja na wanawake wengine wanakumbwa na changamoto si haba, kwani wanatatizika kuandika na kusoma vyema kwa sababu ya wanao wachanga na ukosefu wa madawati.
Watoto wetu wanasumbua darasani, ukijaribu kuandika mara mtoto analia, anakusumbua.
Sasa nimejua kusoma na nimejua kuandika na nataka nipate kazi ndio nisaidie watoto wangu.
Wanawake hao pamoja na walimu wanasema kuwa madarasa na vifaa vya kutumia kufanikisha elimu ya gumbaru imekuwa changamoto kwao.
Hii niko na zaidi ya 60 adults hapa, kina mama peke yao ambao tuko nao hapa zaidi ya 60, lakini kwa darasa unaweza pata wako 45 leo, kesho upate wako 50. Ni kwa ajili ya ile machangamoto wanapitia.
Mimi najua sahi kusoma hiyo Biblia. Sahi mimi najua kusoma hiyo message ya simu. Hata sahi mimi nimepata nafuu ya kituma wachache.
Mercy Njiriri ambaye anasimamia elimu ya watu wazima kaunti ya Kajiado amesema kuwa changamoto ni ukosefu wa fedha na hata gari za usafirishaji.
Ukiangalia Kajiado County kuanzia all the sub counties kuanzia Loitoktok kwenda Kajiado West ni county ambaye ni kubwa sana. Kumaanisha hata mimi kwenda kuangalia hizi madarasa ama kufanya monitoring and supervision inakuwa ngumu sana, kwa sababu usafiri inakuwa ni ngumu sana kwangu.
Njiriri anasema kuwa ingawa sehemu za miji zinaendeleza masomo ya watu wazima na hata kufuzu, mashinani wangali wana kiu cha elimu kwa sababu ya ukosefu wa madarasa na walimu. Anasema kuwa madarasa zaidi yanahitajika kwani wanaume hawakubali kuchanganywa na wanawake darasani haswa sehemu za mashinani. Nancy Kering, Runinga ya Citizen kutoka Osiligi, Kajiado ya Kati.